Sisi kwenye mradi huu ambao unaitwa EASTRIP, East Africa Skills for Transformation and Regional Integration, ni kama coordinating unit, ni kitengo cha usimamizi wa mradi. Kuna nchi tatu za mradi huu ambao ni Ethiopia, Kenya na Tanzania. Lengo lake ni kujenga vituo mahiri ambavyo vinatoa mafunzo ya ujuzi kwa vijana na ambavyo vinaweza kuserve au kuhudumia wanafunzi kutoka nchi zote hizi za Afrika Mashariki. Kazi yetu moja kubwa, tuna kazi kuu tatu kwenye huu mradi kama wanaita coordination unit. Tunatoa mafunzo kwa wafanyakazi ambao wanasimamia mradi ili miradi iweze kutekelezwa vizuri na kwa ufanisi. Jingine ni tunasimamia, tunaangalia performance ya utekelezaji, tunaita monitoring, evaluation and learning. Kwa hiyo tunakuwa na missions kama hizi, tunapita kuangalia hatua za utekelezaji wa miradi. Na jingine tunathibitisha matokeo ya utekelezaji wa mradi, kwa sababu huu mradi una system moja nzuri sana inaitwa result based financing. Ili uweze kuingiziwa pesa na Benki ya Dunia lazima uoneshe matokeo. Una matokeo, unaonesha matokeo yangu ni hapa, pesa ndio zinaingia. Ni mradi mzuri sana. Kuhusu masuala ya programs, tumezidi hapa, chuo kimezidi malengo yale ambayo wamejiwekea. Program asilimia kubwa sana tumepita, wanafunzi kujifundisha pia kujifunza asilimia kubwa sana wamepita, na wafanyakazi pia kupata mafunzo asilimia kubwa sana wamepita. Kwa hiyo malengo kwenye masuala ya program yamepitiwa kwa asilimia kubwa sana. Kwenye masuala ya ujenzi kuna jengo kubwa pale lina ghorofa ngapi lile jengo? Kama nyingi tu, mtakwenda kulipiga picha ili wananchi walione, lakini limekamilika. Pamoja na haya mabweni tunaambiwa na capacity, yana uwezo wa kuchukua wanafunzi 300 na yalikuwa ni ghorofa 4 haya, lakini kwa sababu ya gharama imewekwa ghorofa 2, lakini inaweza kusupport ghorofa 4. Kwa hiyo wanafunzi wengi zaidi wanaweza kuchukuliwa katika lile jengo. Tumeingia ndani humo, yamekamilika vizuri sana, yako vizuri na bado tu wanafunzi kuja hapa na kwa ajili ya kukaa kwenye. Kwa hiyo hapa tunaambiwa kwenye majenzi asilimia 98 majengo yamekamilika. Yamekamilika vizuri na kazi imefanywa vizuri. Mkandarasi nadhani anajitayarisha kukabidhi rasmi ili kukamilisha mradi rasmi. Sisi kama Baraza la Vyuo Vikuu la Afrika Mashariki tumefurahishwa sana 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 kwa utekelezaji wa huu mradi. Mradi umeleta faida nyingi zaidi. Kuna mambo mengine zaidi ambayo yamejitokeza kutokana na mradi huu, miradi mingine zaidi ambayo imekuja hapa, mashirikiano na makampuni mbalimbali. Kuna makampuni kama zaidi ya 50 yamepita lengo ambayo yanakuja hapa kila siku, kila mwezi kwa ajili ya kuangalia mashirikiano, kujenga uwezo na program za hichi chuo. Kwa hiyo sisi tumefurahi sana.
Tunatarajia kwamba sasa tutaanza kutumia majengo haya, hili la hostel pamoja na Rafiki Center kwa 100% kwa sababu mkandarasi amekwisha maliza kazi na saizi yuko kwenye kitu kinaitwa defect liability period, kile kipindi cha uangalizi ambapo mtumiaji unaanza kutumia jengo na kuangalia kama kuna makosa ya kiufundi, basi mkandarasi bado yuko site aweze kuyarekebisha. Hiki kituo cha umahiri cha masuala ya ICT ni cha aina yake. Kama unavyofahamu, mradi unatekelezwa nchi tatu: Tanzania, Kenya na Ethiopia. Kwa hiyo katika hizi nchi zote tatu, Tanzania ndo tulipewa, tulishinda. Sababu kumbuka zilikuwa ni kwa mashindano, tulishinda kuwa na kituo cha TEHAMA. Lengo letu ni kufanya hii campus ya DIT kuwa smart campus. Yaani ukiwa kwenye eneo la DIT popote utakapokuwa, uwe bwenini, uwe darasani, uwe kwenye viwanja, unapata mtandao. Nafahamu sasa hivi dunia imekwenda kwenye kidigitali kwenye kila kitu. Kuna akili mnemba inatumika kila mahali. Kwa hiyo wanafunzi watakuwa na fursa ya kutumia TEHAMA popote pale alipo. Ndio maana tunakiita kituo cha umahiri cha ICT. Ndio tunachojivunia kwenye mradi huu.
Nimekuja huku kwa niaba ya Jamhuri ya Kenya ili nisome pia venye Watanzania wanashughulika na hii mradi, na ningependa kuwapongeza sana kwenye kiwango chenye wamefikia. Napongeza sana kwa sababu hawangefika hapa kama wangekuwa na uhusiano mzuri kati yao na serikali ya Tanzania. Huko Kenya pia ni hivyo hivyo tu. Nadhani vile mmeona hapa tayari kuna tofauti vile DIT ilikuwa mwanzo na vile iko saizi, na hii tofauti ni mzuri. Hata huko Kenya mkikuja pia mtaona hivyo tu, na tunawakaribisha sana mkuje Kenya pia muone vile tunaendelea.
Kwa hiyo kuna miradi pia ambayo serikali inaendelea kutufadhili ili kuendeleza elimu ya ufundi hapa nchini. Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii kwa namna ya pekee kabisa kwanza kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais kwa ufadhili ambao tumeupata kwa ajili ya kujenga uwezo taasisi ili tuweze kupata wataalamu ambao watasaidia kwenye uchumi wa nchi yetu. Lakini pia kwa namna ya pekee nishukuru Wizara ya Elimu, imetupa sapoti ya kutosha sana katika utekelezaji wa huu mradi. Na mwisho ni washukuru Inter-University Council pamoja na World Bank kwa miongozo na support ambayo tunaipata katika utekelezaji wa huu mradi.